Mwenendo mzima wa Ebitoke na issue yake ilivyotokea, mimi kwa upande wangu mimi nimeishi tu maisha yangu. Kwa mfano nilivyokuwa namuona naongea kwenye radio, TV, nini, unaona? Nilikuwa namuona tu kama watu wengine. Lakini nikasema kwamba huyu dada mbona amejitoa sana? Unajua? Kwani mimi nikimuona nikamwambia asante,
Itakuwa ni aje?
nitapungukiwa kitu gani?
Sema hiyo asante kwa staili gani?
We ni nani hasa? Hii asante.
Sasa ni okay, ngoja, unajua kuna vitu unaweza kaniuliza, kuna vitu vingine kuhusiana na issue ya Ebitoke mimi mwenyewe vitu vingine naweza kusema kweli nisijue.
Yeah.
Kwa sababu gani? Kwanza najiuliza maswali. Story ya mtu kusema nampenda msanii, hizi story zimezoeleka kila siku.
Ziko.
Hiyo kawaida.
Mbona story yake imekuwa kubwa?
Why?
Mbona Ebitoke kusema nampenda Ben Pol, mbona story hiyo imekuwa kubwa sana?
Sasa paka kwenye red carpet mzee ya show ya Saida Karoli.
Kila kitu mnaongozana.
Nakuja taratibu, nakuja taratibu.
Fanya haraka sasa.
Time haisubiri.
Mpaka anafanya media tour, watu wanamuita kumuuliza kuhusu kumpenda Ben Pol. Kwani watu wangapi wanajitokeza wanasema nampenda Aslay, nampenda Chege?
Sema hawajajiongeza kwa style ya Ebitoke.
Mbona?
Na hajajiongeza hata Ben Pol na yeye. Wasanii wote wanaambiwa kila siku wanapendwa, hawajajiongeza kama wewe ulivyojiongeza.
Lakini before mimi sijiongeza, Ebitoke alikuwa na video 5 kwenye top trending videos Bongo. Hata sijaonana naye. Video zake tu, maana anajiandaa na Mashela, anajiandaa harusi yangu na Ben Pol, video number 1 trending. Anafanya media tour, kila radio anaitwa na kuongelea kumpenda Ben. Sasa najiuliza, mbona huyu story yake imekuwa kubwa? Mbona watu wanawapenda wasanii kila siku? Kwa hiyo hilo swali nimejiuliza, sijapata majibu. Sasa hivi tunavyozungumza, Ebitoke labda ni mmoja kati ya comedians ambao wako busy sana. Anafanya matangazo, naona social media, anafanya promo za Tigo, anafanya watu wa kubet, anafanya comedy za kubet, anapata mialiko, watu maduka kibao ya manguo wanamvalisha, unajua amekuwa mkubwa. Inawezekana pia labda before
Beni. Basi twende straight.
Yani.
Right.
Ulipiga hujapiga?
Oh.
Mara moja tu dasa, ilikuwa ni mara moja inahesabika. Ile mara
mimi nahisi kwa sababu baada ya kuonana naye ndio mambo yamekuwa hivi upande wake zaidi. Umeona? Inawezekana labda Mungu kanitumia mimi ili yeye apate riziki zake ambazo anapata sasa hivi.
sema wewe utumiaji wako huo.
Ya, Beni kiboko yani.
Halo.
Alikutumiaje?
Mimi simtaki Ben Pol.
Sikia, yani unajua, sikiza nikwambie.
Yaani huyu.
Sasa hivi anafanya kazi na watu wengi, nini anawalipa nini. Hivyo vitu labda mwanzo wa kukutana naye.
Sawa.
Hebu sogea kwenye microphone.
Ni.
Sogea hivi.
Oh, okay.
Tony, inakuwaje? Tony ni mwanae sana na Ben Pol. Yaani wako wote mahali wote.
Asante.
Tony Dagi, jamaa ana dagi sana by the way. Tulishawahi kuwa naye kwenye after school bash.
Sogea kwenye mic, sogea kwenye mic.
Yeah man, yeah man, yeah man, yeah man.
Ebitoke shemeji yetu sio shemeji yetu?
Ah, Ebitoke sio shemeji yetu.
Sio shemeji.
Kwa mara moja tuweze kuhesabu kama shemeji.
Sio.
Umeelewa? Mimi.